Asante. Your Excellency, nitachukua muda mfupi sana. Ya kwanza, Your Excellency, tumepewa Injili kutoka the Gospel ya St. John ambayo ni Yesu aliomba, akaombea wanafunzi wake, akawaambia, ninaomba muwe kitu kimoja ama muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akaombea wanafunzi wake, na wanafunzi wake ni wale walikuwa 12, His Excellency, na pia sisi ambaye ni wafuasi wa Kristu siku ya leo. Your Excellency, nataka kukuarifu ya kwamba Meru tuko na amani, tuko na umoja kama viongozi wa Meru, kuna ushirikiano na tunashukuru kwa sababu amani tunayo na umoja tunao katika viongozi ndio, Your Excellency, inaleta maendeleo katika kaunti yetu. Kwa sababu gani? Kama tungekuwa na migogoro, Your Excellency, kama vile migogoro ilikuwemo 1.5 years ago, Your Excellency, ungekuja Meru kwa sababu tunajua unahubiri umoja, unahubiri amani, unahubiri mshikamano wa nchi na pia katika makaunti zetu. Watu wa Meru, naomba tuonyeshe rais wetu ya kwamba tunampenda. Your Excellency, kuna msemo unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tunakaribisha rais wetu hapa Meru jameni. Ni wangapi wanakaribisha His Excellency? Unajua juzi alikuwa Madagascar. Your Excellency, we appreciate the sacrifice. We also appreciate the love that you have for the people of Meru. It's a big sacrifice and we don't take it for granted ya kwamba you made it to this great county ya Meru ambayo unapenda. Ni wangapi jameni wanasema rais wetu karibu Meru, karibu tena, karibu tena? Ni wangapi? Inua mikono juu. Your Excellency, angalia makaribisho kutoka Madagascar kwako na kuwa hapa, Your Excellency, ni kwa watu ambao wanakupenda. Your Excellency, kwa nini tunakupenda kama jamii ya Wameru? Ya kwanza, zile vitu ambazo umefanyia Wameru ni vitu, Your Excellency, ni historical. Kitu ya kwanza ambayo haijawahi fanywa na maraisi ambao wamepita mbele yako wanne. Ya kwanza, kama watu wa Mount Kenya East, Your Excellency, hakuna any other president amerecognize ya kwamba kuna kitu kizuri, kuna kiongozi wa kiwango ya deputy president anaweza patikana katika Mount Kenya East. Your Excellency, sisi kuwa katika namba 2 Kenya hii, hatuchukui jambo hilo likiwa jambo kidogo kama jamii ya Mount Kenya East, kama jamii ya Wameru, na hatutakubali ile madharau, Your Excellency, tunafanyiwa na mandugu zetu. Mtu akiharibu kazi aondolewe na Wakenya katika kazi ambayo, Your Excellency, mlikuwa mmeomba wawili, alafu ukaona Wameru na watu wa Mount Kenya wanatosha kukalia kiti ya deputy president, alafu watu wanakuja kutudharau. Your Excellency, sisi tunajiheshimu kama jamii na tunaheshimu His Excellency the Deputy President ambaye wewe, Your Excellency, uliona tunatosha kutoa deputy president wa nchi ya Kenya. Wameru mnasema His Excellency William Samoei Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, ni nari si nari. Profesa Kithure Kindiki ni fire si fire, ni noma si noma, ni moto si moto. Your Excellency, hiyo ni jambo la kwanza umefanyia watu wa Mount Kenya East. In fact, Mount Kenya na Kenya yote, kwa sababu unapea jamii ndogo nafasi ya kuongoza katika nchi ya Kenya. Umetupea nafasi.
Wasomali umewapea nafasi, Waborana umewapea nafasi, Wakosti umewapea nafasi, kwa sababu watafuata nyayo. Wanasema hata sisi tukisomesha mtoto wetu kutoka jamii ambazo zimekuwa ni kama zimefichwa kule nyuma, hata sisi tutapata nafasi katika nchi ya Kenya through His Excellency Professor Kithure Kindiki, and great motivator to all of us, Your Excellency. Jambo ambalo umefanya ambalo halijawahi fanywa na rais mwingine, Your Excellency. Nithi Bridge, bridge ya Nithi haijazaliwa wewe ukiwa rais. Nithi Bridge, Your Excellency, imekuwemo tangu dunia iumbwe. Imeua Wameru, Your Excellency, wengi sana. Imeua watu the entire northern zone kwenda mpaka northeastern, Your Excellency, wale ambao wanapitia kwa hii barabara. Your Excellency, wewe ndiwe rais wa kwanza kuwa na huruma na Wameru, kuwa na huruma na watu wa Isiolo, kuwa na huruma na watu wa Northeastern, kuwa na huruma na Wakenya ambao wanatembea pande hii. Wale watu wamekufia katika Nithi Bridge ni Wakenya wote, Your Excellency. Wewe ndio umekuja ukasema vifo zisimame, kupoteza maisha ambayo ni maisha special katika Nithi Bridge. Nithi Bridge, Your Excellency, umeweka bilioni 7. Nithi Bridge tunajua kazi inaendelea na tunakushukuru, Your Excellency. Ni jambo ambalo hakuna rais mwingine amewahi fanya, na ndio maana tunakupenda. Hatukupendi bure, Your Excellency, tunakupenda kwa sababu zile vitu unafanya kwetu ni vitu ambayo hazijawahi fanywa na mwingine. Your Excellency, hospitali ya Meru Teaching and Referral Hospital haijazaliwa wakati umekuwa rais. Ile hospitali karibu igonge miaka 100 ikiwa pale, ikiwa na vitanda 325, 325 vitanda tangu dunia iumbwe. Na hiyo hospitali imekuwa referral hospital, Your Excellency, level 5. Inaletwa wagonjwa kutoka Ukambani, Laikipia, Isiolo, Northeastern, Garissa, wote wanalala hapo. Wengine wanalala chini, wengine wanalala watatu katika kitanda moja, wengine wanne. Your Excellency, wewe ndio umekuja kuinua hali ya afya ya watu wa Meru na watu wa Kenya ambao wanakuja matibabu katika hospitali yetu pale. Umetupa medical equipment, umeleta mpango wa kuinua hospitali yetu iwe level 6. Your Excellency, I'm here confidently reporting to you the progress that is taking place, Your Excellency, through the Ministry of Defense. Hospitali ile bloko ambayo tunajenga kupandisha bed capacity ya 1200 ndio tufike level 6. Your Excellency, hospitali yako ambayo ni vile ukubali institutions ziitwe majina yako, tungekuwa tumeita institution nyingi Kenya majina inaitwa Arap Ruto Hospital, Arap Ruto Secondary School, Arap Ruto Road, Arap Ruto kila kitu, kwa sababu ile vitu unafanya kwa nchi ni mambo kubwa. Watu wa Meru, Ameru ibo kuibwa sibitari yetu twitite kubwithwe kinya kiwango kia Kenyatta National Hospital. Ibo kuibwa, ibo kwira Rais Ruto ibo ya Ameru baua ibo ya atia loi nabwe bwamwa two term. Your Excellency, hatusemi two term bure, tunasema two term kwa zile vitu tumeona, na wale ambao wanatukanganya na kutuchanganya na kutukoroga, hiyo kitu inaniuma, inaniuma kwa sababu hakuna kitu mtu atakuja kutuambia eti tuondoke kwa serikali, serikali ambayo inafanya kazi ambayo unatakiwa kuwa unafanya, Your Excellency. Gakoromone markets, modern markets ambazo zinafanywa ndio kuinua hadhi ya mwananchi wa kawaida, mama mboga ambaye, Your Excellency, uliahidi katika kampeni zako utawainua, ni 17 hapa Meru. Nyingi ni zile ambazo they are almost being handed over to us so that we start operating on them. Gakoromone market, the biggest market, modern market in this country, Your Excellency. Contractor ako kwa ground, Wamekuja, tunataka kuhamisha wale wafanyabiashara watoke kwa vumbi, watoke kwa uchafu, waende tuanzishe a modern market ambayo inaitwa Gakoromone, ambayo ulitupea, Your Excellency, 1.2 billion. Antu ba Meru ibo kuibwa. Ibo kuibwa boya? Kwariama. Burera rais ate loi. Your Excellency, tunakupenda. Nikimalizia, Your Excellency, ulishika ndoto ya kufanya Meru iwe city, ndio to attract development katika kaunti yetu. Tuko kwa hiyo mpango, Your Excellency, the technical committees on the ground working on the nitty-gritties on what is required to be done so that Meru will be elevated from a municipality, Your Excellency, to a city status. Among the facility, infrastructural, physical facilities ambazo una company nazo ndio Meru iwe city. Your Excellency, hata kama kelele inapigwa na imagine mtu kutoka Nyeri anatuambia tusijengewe State Lodge Meru. Na State Lodge iko Sagana. Eti tukitaka kukutana na rais twende Sagana. Unaona tunaenjoiwa. Watu wanatuona aje, Your Excellency? Wanatuona aje? Ni madharau. Eti tukitaka State Lodge tukimbie Sagana, iko karibu sana. Hatutakimbia Sagana, tutajenga yetu hapa. Hatutakimbia Sagana State House, State Lodge, ni yetu hapa Meru. Kwa sababu sasa yani unapigwa kwa kila njia. Si wewe utakuwa ukilala hapa, Your Excellency. Hata ukilala vile ulikuwa umeniahidi unataka kuijenga ndio Madaraka Day ya 2027 ulale hapo, uamkie hapo, uwe na wazee wa Njuri Ncheke, clergy, mkipiga ngumzo ya maendeleo ya Meru, uamkie hapo twende Kinaru Stadium tufanye Madaraka Day. Naomba usisimamishwe. Kimeru kiwa metho ya biula ya tira cia ng'ombe inywai. Kabo kwenda rais arungamwa ni metho ya biula endele waka State Lodge ara Meru. Tuandike ana beto ngui ibana bakwenda State Lodge yakwa Meru. Baba otwira mwitho mwitho na antu ibare kubeyere mbere. Wate tu andi ba mwitho. Na pia, Your Excellency, airstrip. PS wako ambayo ni mnoma sana, PS Gitonga, hata yeye ni fire si fire. Anajenga airstrip ya kupigana na moto wa msitu, Your Excellency. Msitu yetu hapa ikiingia moto inachomeka. Lakini tukileta facility ambayo ita save our forest, wanapiga kelele, wanataka msitu yetu ichomeke. Wanataka msitu ichomeke, hawatutaki. Na Meru ndibwira katoka umea tukathikira porojo cia Bunwasi. Yani president atwakere airstrip bugaka, atwakere Gakoromone bugaka, atwakere cibitari level 6 bugaka, atwakere State Lodge bugaka, tugaka ni tweta ira cie nara Nyeri na nau kungi. Ameru loi tunabwe katwererwo itwarire choka na tugetegeria kuria choka. Antu batu yukia akaturiti batwe. Eh? Nimekasirika. Niko na hole anga. Niko na hole anga. Kama ile ya Musa. Your Excellency, mini city ambayo tunajenga pale Imenti Central, mahali.